Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Tuko na kasida ya Burdatul Madih ya al-Imam al-Busiri, ikiwa tumemaliza kuelezea masala ya wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku al-Imam al-Busiri akigusia baadhi ya baiti ambazo kwamba zimehusiana na mambo mawili. Baiti ya kwanza aligusia ya kuwa ukitaka hifadha kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam huwezi kutoka patupu, na maana ya ubeti kutaka hifadha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa na mahaba ya Mtume, ni kushikamana na mfumo wa Mtume, ni kushikamana na mambo ambayo kwamba ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi hauwezi kutoka patupu, lazima tutaokoka tukishikamana na mambo ya Mtume. Akaendelea akawa asema wala altamastu ghina ad-daraini min yadihi illa istalamtu an-nada min khairi mustalami. Tukaelezea kuwa vipoa vote madhari yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masdari yake ni Mwenyezi Mungu. Vipoa vatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini madhari ya vipoa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha al-Imam al-Busiri akaingia katika kuelezea wahyi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tunkiri alwahya min ru'yahu inna lahu qalban idha namat al'aynani lam yanami wa dhaka hina bulughin min nubuwatihi falaysa yunkaru fihi halu muhtalimi. Akasema kuwa usipinge wahyi wa Mtume kutoka na ndoto, usipinge ndoto ya Mtume kuwa ni wahyi, ni hii iko ndoto ya Mtume ni wahyi. Inna lahu qalban, kwa sababu Mtume ana moyo. Idha namat al'aynani lam yanami, macho yakilala moyo wake haulali. Kisha akajitetea al-Imam al-Busiri kusema wadhaka hina bulughin min nubuwati, akakuelezea ile wahyi, ndoto ya Mtume kuwa ni wahyi pale wakati akipewa utume katika miaka 40, pale alipopewa risala, ile ndoto pale anaoota Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahyi. Na hili liko katika Sahih al-Bukhari. Enda katika hadithi ya kwanza tu kitabu Badil Wahyi, utakuta hadithi za kwa ruya, Mtume akiona ndoto ilikuwa ikija vile vile alivyoona. Kwa hivyo ni katika sampuli za wahi. Al-Imam al-Busiri akasema kuendelea baada hapo, akaingia kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akisema kama abraat wasiban billamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamami wa ahyat as-sanata ash-shahbaa da'watuhu hatta hakat ghurratan fil a'suri ad-dughumi bi'aridin jada au khilta al-bitaha biha saybun min al-yam au saylun min al-arimi. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kam abraat, mara ngapi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amepoza, ameponesha. Kam ni mara ngapi, yani manake ni kam ya khabaria, akutolea habari, hakuulizi, akutolea habari ni mara ngapi, manake mara nyingi. Kam abraat, mara ngapi, abraat imeponesha, wasiban mgonjwa. Wasib ni mtu ambao kwamba ni mgonjwa. Ima utasema kama abraat wasaban, ni mara ngapi ameponesha au imeponesha ugonjwa wenyewe. Bilamsi, kwa kuguswa na mkono wa Mtume, rahatu, kitanga chake. Yani mara ngapi chanda cha Mtume kimeponesha ugonjwa. Au kama abraat ni mara ngapi, manake mara nyingi, abraat imeponesha wasiban, mgonjwa mwenyewe. Ima kwa kasiri wasiban iwe ni mgonjwa, au wasaban iwe ni ule ugonjwa wenyewe. Kwa hivyo kama abraat, mara ngapi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama abraat ameponesha, au mara ngapi kimeponesha, bilamsi, kwa kugusa tu, wasiban, kumponesha mgonjwa, rahatuhu, chanda chake cha mkono. Ni wagonjwa wangapi walioshikwa na Mtume tu na mkono hivi ugonjwa kuondoka? Chukua tu nyuma huku, Sayyidina Abubakar alipoingia katika pango na Mtume wakati wa hijra, Sayyidina Abubakar akaumwa na ule mdudu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamtemea mate.
Amepoa kwa sababu ya mate ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jito ambalo kwamba lilitoka kwa as-sahabi al-jalil, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliregesha, ni kwa chanda cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama abraat, ni mara ngapi imeponesha, bilamsi, kwa kugusa, rahatuhu, chanda cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mara ngapi? Kama Sayyidina Abu Bakar tulivyosema, kama ule Muawidh pia Ibn Afra alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yahmilu yadahu, abeba mkono wake, mkono umekatika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa akhadhaha wa alsaqaha, akauambatisha, falasaqatu, kaambata, kal awali, kama ule mkono wa kwanza. Hizi zote ni katika vitu ambavyo kwamba vimekuja na habari nyingi na visa vingi ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akiponesha watu kwa kugusa watu. Kama abraat, mara ngapi ameponesha, bilamsi, kwa kugusa, rahatuhu, yani kama abraat rahatuhu, mara ngapi kimeponesha kichanda chake cha mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimeponesha gani? Nani? Wasiban, mgonjwa, bilamsi, kwa kumgusa tu. Wa atlaqat ariban, na ni mara ngapi atlaqat, imemfungua, imemwacha free, ariban, mwenye haja. Al-arab ni haja, kwa hivyo ariban, mwenye haja, min ribqati lamami, kutokamana na kamba au landi. Landi ni ile ambayo kwamba yafungwa hivi, kama mfano umemfunga mnyama kwenye shingo, mbuzi hivi, ile raundi unamfunga nao, ile yaitwa landi ile. Sasa ni mara ngapi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atlaqat, amemwacha free, akamwondoshia matatizo, ariban, mwenye haja, akamtoa kwenye matatizo gani? Min ribqati lamami, kutokamana na landi au kamba ya madhambi madogo madogo. Ni wangapi ambao kwamba walikuwa wana shida? Ni wangapi ambao kwamba walikuwa wana matatizo na nafsi zao, wameingia kwenye madhambi madogo madogo, kisha wakaja wakatibiwa na Mtume, wakaja wakafanywa dawa na Mtume, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyoyo zao zikatengea, nyoyo zao zikawa mzuri. Kam abraat wasiban billamsi rahatuhu, ni mara ngapi kimeponesha kumponesha mgonjwa bilamsi, kwa kumgusa, rahatuhu, chanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa atlaqat ariban, na mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaliki, yani amemtoa free, amemfungua mtu ariban, mtu mwenye kuhitajia, min ribqati, Mtume amemfungua min ribqati, kutokamana na kamba ambao kwamba ule mtu alikuwa amefunga, alimami, ya madhambi madogo, min ribqati lamami, kutokamana na madhambi madogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi ambapo kwamba amechukua watu wale akawafanyia dawa, na watu wale nyoyo zao zikatengea, zikaingia katika njia ya sawa, ambapo kwamba watu wale kitambo labda walikuwa hawafanyi mambo mazuri, watu wale walikuwa hawatajiki vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameokoa watu wengi. Kwa hivyo upande wa ugonjwa ni huo, na upande wa kufanya dawa ni huo, kwa sababu ya maneno yake mazuri. Wa ahyati sanata shahbaa, na ni mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amehuisha as-sanata shahbaa, mwaka ashahbaa, mwaka ambao kwamba ni mweupe. Na hii ni kinaya, ni fumbo la Kiarabu. Ukisikia as-sanatu shahbaa ni mwaka ambao kwamba hauna maji, hauna manyasi, chaka kitupu. Sasa akwambia wa ahyati sanata, yani wa kam ahyati sanata shahbaa, ni mara ngapi ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ahyat, amehuisha asanata shahbaa, mwaka ambao kwamba ashahbaa ni mweupe, yani mwaka wa chaka, Mtume amehuisha. Wa ahyati sanata shahbaa da'watuhu, dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii utaona talmihi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mbedui alipokuwa msikitini akasimama akamwambia Mtume, halakatil mawashi, wanyama wameangamia, hakuna mvua ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akainua mikono akaomba na mvua ikanyesha hapo hapo. Kwa maana ya hadithi hiyo Al-Imam al-Busiri asema ka wa ahyati sanata shahbaa da'watuhu, dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ahyati, ilihuisha as-sanata shahbaa, mwaka wa chaka, mwaka ambao kwamba ulikuwa hakuna kitu.
Hata hakat ghurratan, mpaka mwaka ule hakat ukafanana ghurratan, yani weupe, fil asuri duhumi, katika zama ambazo kwamba ni zeusi kama mipingo, zama zeusi, lakini kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakat ghurratan, ule mwaka ashahba wachaka ukawa ni mweupe na una mavuno. Ni kinaya kwa ule mwaka ulibadilika ukawa na mavuno, na fil hali ulikuwa ni zama ambazo kwamba ni al-asuru duhumi, zama ambazo kwamba nzeusi, yani maana yake zama ambazo kwamba ulikuwa hakuna mimea, hakuna kitu. Kwa hivyo hata hakat, mpaka ule mwaka ambao kwamba ulikuwa ni wachaka ukafanana na nini? Ghurratan, weupe. Alghurru ni ule weupe ambao kwamba uko katika paba la farasi. Sasa ni kinaya, ni fumbo hili kwa ule mwaka ulipokuwa ni shahba, kwa sababu huku nyuma asanata shahba, ameusifu asanata ashahba kwa sababu ashahba ni ule farasi ambao kwamba ghalaba alayhi albayadhu, ana weupe. Sasa weupe wa hapa kwanza asanata shahba ni mwaka mweupe mtupu, hauna kitu. Mtume akahuisha kwa sababu ya dua yake, mvua iteremke, vilimo vipatikane kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa dua yake mwaka ukabadilika, ule mwaka wa chaka ukawa mwaka mzuri. Hata hakati, mpaka ule mwaka ukafanana ghurratan, weupe, yani maana ni kinaya cha kwa mavuno. Sasa fil asuri duhumi, katika zama jamu ya asrun, katika zama ambazo kwamba aduhumi, zama zeusi, yani maana ni kinaya cha kuwa ile zama ambayo kwamba iko ilikuwa ni zama ambayo kwamba hakuna mimea, hakuna lolote. Alikuwa Arabi yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah halaka almalu wajaa aliyalu fad'u Allah ta'ala lana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali yameangamia, watoto njaa huko, wafad'u Allah lana, tuombe dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam farafaa yadaihi wama nara fi samai sahaban. Mpokezi wa hadithi asema katika mbingu kulikuwa hakuna kiwingu, lakini kwa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukaona mvua ya tahadaru ala lihyatihi sallallahu alaihi wasallam, mvua yateremka katika ndevu za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kiwingu kilijikusanya kwa sababu ya dua ya Mtume. Mtume akaokoa mwaka wa chaka. Wa ahyati sanata shahbaa da'watuhu, dua ya Mtume ilihuisha mwaka wa chaka ukawa ni mwaka wa mavuno mzuri. Hata hakat, mpaka ule mwaka ukafanana ghurratan, kuwa weupe, ukawa mweupe, ukawa mwaka wa mavuno. Fil a'suri duhumi, katika zama ambazo kwamba ni nyeusi, zama ambazo kwamba ulikuwa hakuna mimea, lakini kwa sababu ya dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitu gani Mtume aliomba? Biaridhin ihya, ilikuwa biaridhin, kiwingu cha mvua ambacho kwamba jada kilifanya upai. Biaridhin jada, kiwingu ambacho kwamba kiliteremka kama mvua. Hapa hata katika lugha ya Kiarabu aljaud pia ni mvua, katika majina ya mvua aljaud, waljudu ni kipai. Lakini hapa Alimamu Albusiri amefanya kinaya ya kuwa ile mvua ilikuwa yafanya upai, yani ilijitolea kumiminika kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema biaridhin, kwa kiwingu jada, kiwingu kile kilitoa mvua. Au khilta albitaha biha, au utadhania albitaha ni yale mabonde ya Maka na makawanda, au masilun wasi'un lilmiyah, yale mabonde au mapitio ya maji ambao kwamba yalikuwa yako pale ndani ya Madina, yako katika nchi zile. Sasa au khilta albitaha biha, utadhani ile batha, yale makawanda utadhania ni sailan min alyammi, utadhania ni au khilta albitaha biha saibun, utadhania ni mburuto au ni mmimino minalyammi, kutokamana na nini? Na wimbi au bahari. Au sailan, au utadhani ni zimba, minalarami, kutokamana na mvua kali. Biaridhin, kwa kiwingu, Kiwingu chenyewe jada, kiwingu ambacho kwamba kilimimina mvua, kiwingu ambacho kwamba kilichomimina mvua kikabadilisha vipi ardhi ile ardhi, au khilta albitaha biha, au utadhania min alkhayali au dhanni, au utadhania albitaha jamu ya abtahu ama batha, yale makawanda au zile nyangwa za Madina na pambizo za Madina, utadhania nini? Utadhania ni saiban, utadhania ni miminiko wa maji au ni mipito ya maji, minalyami, kutokamana na wimbi au kutokamana na bahari. Tumefahamiana? Utadhania zile nyangwa za Madina au yale makawanda ya Madina na pambizo za Madina zile zote, kabla ya kuombewa na Mtume, na Mtume baada ya kuomba mvua, mvua ikaanza kuteremka. Sasa yale makawanda ambayo kwamba yalikuwa ni makavu, sasa khilta utadhania ni saiban, ni mmiminiko au ni mpito wa maji, minalyammi, kutokamana na bahari, ile maji yalivyokuwa mingi. Au sailan, au tadhania yale makawanda ya Madina, sailan ni zimba, zimba ni maji mingi, minal arimi, kutokamana na mvua nondo, mvua ambao kwamba ikiteremka sana. Ardhi hizi ambazo kwamba zilibadilika, au makawanda haya ya Madina yalikuwa yalibadilika yakageuka, utafikiri ni bahari na yalikuwa ni makavu, au utadhani ni zimba la maji kutokamana na mvua nondo. Yote yalibadilika kwa sababu ya nini? Biaridhin jada, kiwingu ambao kwamba kilinyesha mvua. Kilinyesha mvua kwa sababu gani? Kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ahyati sanata shahbaa da'watuhu, ikahuisha mwaka wa chaka ule, ile da'wa yake, ile dua yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata hakat ghurratan fil asr dumi, mpaka ile yani ule mwaka wa chaka ukawa mweupe, ukawa ni wenye mavuno. Ukahuishwa na nini? Biaridhin, kwa mvua ambao kwamba iliombwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jada ikafanya upai kwa kunyesha. Au khilta albitaha biha, au utadhani yale makawanda ya Madina ni saiban min alyammi, ni mvuzimba, ni mpito wa maji makali kutokamana na bahari. Au sailan min alarimi, au ni zimba kutokamana na mvua nondo. Hapa ndio mwisho wa mlango wetu wa leo wa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mingi ambayo kwamba tumeyataja ndani yake. Tutosheke na abiati hizi, tukutane katika kipindi kijao. Tuseme Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.